Ndiyo, alinipa Plina nimshikie. Kwa hizo hela za kwake huyo hapa Plina.
Monalisa, umeanza kuongea uongo, si ndio eh?
Sasa ni nadanganya nini hapo sweet jamani? Mimi nina kazi gani ya kuniingizia pesa zote hizo? Natoa wapi? Pesa zake, hebu waambie.
Switi, hizo pesa kweli ni za kwangu, haizi kuongopa huyu. Mimi nimempatia mwenyewe anishikie.
Na kwa nini muda wote tunakuuliza umeshindwa kutujibu?
Yaani mimi wasiwasi wangu ulikuwa nini mama? Nilikuwa najua hapo mtanismi ndo nimeiba labda, maana najua mndani siaminiki.
Umekuja kurupu kurupu kunigongea mama njonjo. Haya, mwisho wa siku ona sasa tumepata aibu. Pesa sio ya kwake wala hajaiba. Mwanangu, vitu vingine basi uwe na subra.
Mimi lakini sikujua, sio makosa yangu mama. Nisamehe.
Nishakusamehe.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Halo shemeji, habari za huko? Sasa shemeji, unajua imebaki siku moja tu tuelekee kwenye jambo letu. Na mimi kila kitu nimeshakiandaa. Ukumbi uko tayari, kila kitu kiko tayari. Ninachoomba tu ni uwepo wenu. Yaani kwa kweli ilikuwa sio rahisi sana mimi kukuacha wewe ufanye kila kitu. Sasa mimi pesa zangu zitafanya kazi gani? Shemeji, uwe na amani kabisa. Kuwa na amani shemeji yangu. Kinachohitajika tu ni uwepo wenu basi. Sasa shemeji, wewe ufanye hayo yote, mimi pesa yangu itafanya nini? Uwe na amani shemeji yangu. Aya basi, niwatakie maandalizi mema.
Jude, unaona mzee hapo anapoongea na mama Switi? Yaani asubuhi asubuhi tu ashaanza kusumbua. Anapigiana simu. Ha? Anaonekana mzee yuko moto sana. Yaani yuko faster sana na hili swala. Asubuhi tu, yaani bado hatujaamka, yeye kashaanza kupiga simu.
Unajua Jose, mzee ana haki ya kufanya hivyo, yuko sawa kabisa. Na hata swala la kusimamia shughuli yeye, mi naona ni vizuri zaidi, kwa sababu hii pia itakuwa inamrudishia heshima ambayo tayari mimi nilikuwa nimeipoteza mwanzo kwenye ile familia.
Unajua mzee anafanya hivi kwa sababu ya upendo tu. Na hata kabla wewe hujafika mzee alikuwa anaahidi sana. Yaani Julia akishakamilisha masuala ya uchumba, sio na ndoa nini na nini, mimi nitamfungulia biashara, nitamjengea nyumba nzuri ya kuishi yeye na mke wake. Yaani vitu ambavyo alikuwa anavitamani kufanya kwako. Kwa hiyo sasa yani ndio maana akisikia kama masuala ya kuoa, harusi na nini na nini, anafurahi sana. Yaani anapata mudi kubwa sana.
Jose, mimi sioi kwa sababu ya kutaka mtaji au sioi ili nipate biashara, lakini ikitokea mzee wangu ameamua kunipatia biashara, Nitaisimamia vizuri kwa sababu ni kampuni au ni biashara za kwake, ni biashara za mzazi wangu ambaye ameamua kunipa mimi. Kwa sio mbaya Jose, lakini mimi sio matarajio yangu kwamba nioe ili nipate biashara. Siwezi kufanya kama mtaji.
Lakini mimi naongea tu kwa sababu ni ahadi ambazo mzee alishawahi kuzizungumza zamani kwamba Julie akishafika hapa mimi nitafanyia hili na hili. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu tu kuongea hivyo ili nikwambie tu kwamba mzee anafurahi sana wewe kuona unafanikiwa, kuona unaishi maisha mazuri, una familia yako. Kwa ni moja ya ahadi ambazo mzee alishawahi kuziongea zamani huko kabla ya. Shasema kwamba bana Julie akishafika hapa mimi nitamfungulia biashara, nitamfungulia hiki na hiki, eh. Mimi natamani siku moja ndugu yangu uwe na biashara kubwa tu, uwe na mradi mkubwa, eh. Hata ukiniajiri hapo mimi Msukuma nilikuwa nimepoa hapa, nimevaa masuti yangu. Au wewe upendi mimi niende Usukumani niko na ndinga hapo, nimepaki mashine. Anasema Msukuma leo kawaka na mashine yake pale. Uwe na maisha mazuri.
Jose, Jose uko sawa. Lakini acha kwanza nikaoge ndugu yangu.
Jamani, imekaa vizuri nywele.
Imekaa poa sana.
Nani huwa inakuwa inachambuka. Kwa hiyo
Sawa, basi mimi natoka mara moja. Basi sawa. Kama ukifika utaniambia.
sawa.
Oh, sawa. Alafu kila kitu kinachoendelea naomba unipe taarifa. Ndiyo. Basi sawa, wakati mwema.
Wewe ni mwanamke shujaa Monalisa, mwanamke shupavu, mwanamke jasiri. Unatakiwa ukomae kiakili mpaka kihisia. Usiruhusu udhaifu ukutawale. Usiwe hivyo, hutakiwi kuwa hivyo. Thamani yako ni kubwa sana. Usikubali kushindwa, usikubali kufeli. Nayaona mafanikio mbele yako, nauona ushindi mbele yako. Pambana, pigana mpaka tone la mwisho. Kama ni cha kwako, ni cha kwako tu, na kama sio cha kwako, basi kitaenda. Pambania kwenye kile unachokihitaji. Muombe sana Mungu, ukatae kabisa udhaifu. Komaa, pambana, pigana, pigana kwenye kile unachokiamini, na kama Mungu ameandika kitakuwa cha kwako, hata azuie nani, kitakuwa cha kwako tu, ni swala la muda tu. Kwanza wewe ni mwanamke mzuri sana, unavutia kwenye kila macho ya mwanaume mwenye akili timamu. Una tabia nzuri, ni mnyenyekevu. Sasa sioni ambacho kinakufanya wewe hujihisi si chochote wala si lolote.
Fizo, kwenye makubaliano yetu mimi na wewe tulishakubaliana kwamba wewe hutakiwi kunipigia mimi simu. Lakini unanipigia simu muda wote unaotaka wewe. Kwa sababu gani labda? Unajua unaniharibia eh?
Sweet, hivi unajali kuhusu mimi? Maana nashindwa kuelewa kabisa. Kwa nini lakini?
Sasa unataka mimi nijali kuhusu wewe nini? Eh? Fizo, wewe mimi nakununua. Mimi sijakuweka kwenye maisha yangu kabisa yani. Unataka mimi nifanyeje? Nikutambulishe kwa mamangu au? Au nimwambie kwamba mimi natembea na mpenzi wake huyu Prina? Si ndio hivyo? Kwani wewe hujui mimi na wewe tupo kwenye sayari gani? Tulikaa chini tukazungumza, mimi na wewe ni watu wa namna gani? Tutakuwa tunakutana vipi? Mimi ndo natakiwa nikupigie simu, lakini muda wote unapiga simu from nowhere. Why?
Ni mapenzi sweet. Mapenzi ndio amenisukuma kufanya hivi. Lakini nimetii kile unachotaka. Eti kwa sababu yako. Nimeachana na Prina. Na ndio umenishawishi lakini. Mimi sihitaji pesa kutoka kwako. Mimi nahitaji mapenzi. Mapenzi ya dhati kutoka kwako.
Nisikilize kwa umakini Fizo. Mimi naelekea kuwa mke wa mtu. Naenda kuwa na familia yangu sasa. Na mimi nitakuwa na kununua nikikuhitaji. Sio unanipigia simu, acha basi. Unajua umenikera eh? Umenikera nusu Prina nishtukie. Sasa ndo nini sasa hivi? Nisikilize kwa umakini Fizo. Siku nyingine ukija kurudia kufanya kitendo ulichokifanya leo, basi ndio itakuwa siku ya mwisho mimi na wewe kuona.
So.
Hey, Aro. Umenitumia sasa hivi au ndo unatumwa? Oh, haya sawa, acha niangalie. Sweetie. Yaani hili story acha lipite. Lazima ulipie. Yaani ni lazima ulipie sweetie. Sasa nakuchekea tu. Lakini lazima ulionje joto ujue lipo vipi. Cheza na akili yangu. Naichukulia fala. Hello. Sasa naomba uwafuatilie hadi wanapoenda na kila utakachokifanya wewe niambie. Anyway, kuhusu malipo tushagaongea.
Lakini kazi yangu kishakamilika. Sawa, hamna shida, fanya hivyo. Poa.
Shemeji, mi nikiona simu zako jamani zinanipaga hata wasiwasi. Kuna nini tena shemeji yangu? Mara mama o, mama Sweet njoo na mazungumzo na wewe. Shemeji, wasiwasi wa shughuli jamani.
Tatizo sio hofu. Mimi Juli ananivuruga sana. Yaani mpaka nashindwa kumuelewa nifanyaje vijana.
Kwa nini unaongea hivyo shemeji?
Kuna vitu mimi sivielewi na nahisi kuna jambo litakuja kutokea sio nzuri sana, ingawa siliombei. Lakini endapo likatokea, mimi naona tuliache kama lilivyo.
Jamani, unamuona yuko kwenye wakati gani? Kwa sababu shemeji wewe ndio unayekaa na Julius. Mimi sijui chochote. Naona jambo letu tu liko mbio mbio. Mambo yashaiva shemeji. Sasa huu waraki ni shemeji yangu unatokea wapi? Kwani umemwona Julius ya mabadiliko gani shemu?
Unajua mimi napata wasiwasi sana. Huenda kuna jambo litajirudia. Naona. Lakini tuwaombe kwa Mungu ndoa hii ipite. Lakini shemeji, mimi nakuandaa tu kisaikolojia kwamba endapo tena ikatokea Juli akakataa kuoa, mimi najua tumepambana sana. Wewe umepambana, mimi nimepambana, watoto wetu waoane. Lakini kama litatokea tena Juli akakataa kuoa, basi naomba tu tuliache, tufanye mambo mengine, kwa sababu tumepambana, tumepambana na Mungu anatuona tunachokifanya. Ni mtoto mwenyewe anatuvuruga.
Ah, shemeji. Ah bwana, mimi sitaki kuamini hili jambo. Julius mchana usiku yuko kwangu, ana furaha kama zote. Leo hii shemeji useme anaweza akagaili? Hapana jamani, hapana. Hawezi kughairi. Ndoa ipo shemeji, na tutasherekea na tutawafurahia watoto wetu. Hey, shemeji, tena vitu vingine shemeji, hapa tulipo tuko njiani. Kuna malaika wa shari wanapita hapa shemeji. Unavyoongea kwa kinywa chako. Kweli mtu anaweza akapita hapa akatupa la kutupa. Mambo yakawa sio mambo. Mambo mengine tuombeege dua shemeji watoto zetu.
Haya.
Sawa. Mimi nina imani kama zote. Juli, wewe hapana, mkuu wangu hawezi kufanya kitu cha ajabu, hawezi. Nakwambia kabisa shemeji yangu, utakunambia mama Sweet wewe kweli umeongea.
Tumwachie Mungu.
Tusipigiane simu za kutishana sasa jamani. Kaa.
Mambo. Niendeleje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Sijui wewe umeshindaje?
Mimi nimeshinda salama kabisa.
Uko sawa?
Ndiyo, niko sawa. Lakini leo naomba nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Mimi na Switi tumefahamiana miaka 3. Miaka hiyo 3. Lakini katika miaka hiyo yote Switi alitaka mimi nimsikilize yeye tu. Hakuwa hata siku moja kutaka kunisikiliza mimi. Lakini niko hapa pia sio kwa sababu nampenda Switi. Ni kwa vile tu nimemzoea. Switi amekuwa rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na nimeishi naye hivyo hivyo kwa tabia zake.
Switi huyu huyu niliyemchukulia kama rafiki yangu kaja kunifanyia kitu kibaya sana.
Kitu gani?
Rafiki yangu Switi, leo naomba nikutambulishe Kimali. Huyu hapa ndio yule mwanaume wangu nilikuwa nikwambia kila siku. Mbona sio mbaya eneo likija kumtambulisha kwako.
Lina, mimi nashukuru sana kumfahamu Shemdari. Mimi naitwa Sweet, ni rafiki yake sana na pia na najua alikwambia kuhusu ukaribu wetu. Kwa hiyo nimefurahi sana kukufahamu shemeji yangu.
Nami pia Shema nimefurahi kukujua. Mami alikuwa anaona ananiambia na rafiki yake. Shukrani.
Pina, sifa zote ulizoniambia kwamba una mwanaume kidari, shababi, anaonekana kabisa ni shababi. Nimefurahi kumfahamu jamani.
Sawa vizuri basi. Kinyozi pili.
Sawa. Shemdari, mimi kwanza nimefurahi sana kukuona. Umependeza, umependeza sana. Unajua wanaume weusi, alafu warefu, alafu pande la kika kidogo, unaonekana vizuri sana. Unajua nimesikia sifa zako nyingi sana shemeji yangu. Mojawapo ya sifa yako ambayo imenifanya mpaka nione wewe ni vitu vyangu ni kwamba wewe uko romantic sana. Kwa hiyo nimejikuta tu nakupenda, yani nafurahi kukuona. Nikisikiza stori zako basi kwenye kichwa changu kuna vitu natafakari. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba Prina sio vitu vyako, yani huendani naye. Wewe hapo unaendana na mtu kama mimi, Sweet. Si unaona nilivyo mdogo mdogo, alafu wewe ukinibeba hivi kuna kitu fulani unakipata. Au unasemaje shemeji yangu? Wewe ni handsome sana.
Shem. Lakini si unatambua kuwa mimi ni shemeji yako? Nitambua kuwa nampenda sana lakini.
Nisikilize shemeji. Usije ukaniona mimi mnafiki, lakini yani sikudanganya, yule mtoto ana mambo mengi sana. Yaani ana baba anayempa pesa, yani ndo anayemtunza hapa mjini. Ana wanaume zaidi ya wanne. Sijui unamng'ang'ania wa nini na kama unapata ladha sijui, lakini kwa sababu mwanamke anatumika sana.
Lakini Shem, najua nampenda sana. Alafu nipo naye muda mrefu kwenye mahusiano. Sidhani kama atakuwa na tabia kama hizo.
Unaniamini mimi au uniamini? Kwa sababu mimi ndo rafiki yake na mimi ndo najua siri zake. Kwa hiyo naomba tu niamini shemeji, lakini nakuomba usiende kumwambia kwa sababu mimi sitaki kugombana naye. Sasa wewe shemeji, unajua shemeji, unaonaje uwe tu na mimi? Unajua uko smart kwa unaendana na mimi sana shemeji.
Lakini Prina akijua.
Sasa Prina ni nani kwani? Mimi nitakupitia kiasi chochote unachokitaka. Ili mradi tu shemeji uwe na mimi.
Baada ya hapo wakaanzisha mahusiano yao. Nikaanza kuona message kwenye simu ya Switi. Mwanangu wangu Fizo akaanza kunidharau. Hakuwa ananionyesha heshima ambayo alikuwa ananionyesha mwanzo. Akabadilika kabisa yani. Lakini hiyo yote sikutaka kumwambia Switi. Sikutaka ajue kama mimi nimefahamu. Haya yote nimekaa nayo moyoni hadi leo.
Yaani tunaongea sasa hivi, Sweetie bado ana mahusiano na mwanaume wangu, lakini yeye hajali hilo, anaongea na mimi vizuri kabisa kama hajafanya chochote kile.
Pole mdogo wangu, pole. Pole mama.
Kwa hiyo unakataa pesa ambayo hata hujaitafuta. Sawa susa. Kwani unadhani mimi nitakubembeleza basi? Pesa nimeitafuta mwenyewe. Ah we.
Hivi sasa mimi nafagilia pesa? Sina haja na pesa yako.
Kwa hiyo leo hii unasema kwamba huna shida na pesa yangu, si ndivyo? Lakini ukiwa na shida unanipigia simu.
Wewe unaona mimi tu kunitumia afu na kuniacha. Haina maana. Haina maana sweet. Mapenzi ya kuninunua unamaanisha kwa mimi malaya najiuza. Mimi nilikuwa naomba hiyo pesa baki nayo. Ikusaidie mwenyewe kwenye maisha yako.
Naona sasa hivi umeanza kubishana na ukweli. Eti unakasirika kabisa. Mimi nimejaribu kukueleza ukweli tu kwamba mimi sio muda mrefu naenda kuwa mke wa mtu. Kwa hiyo au unataka niwe na kuficha ficha na kati ukweli upo? Eh?
Hata kama wewe si umeamua, ina maana unanitumia tu unavyotaka. Afu kesho unaondoka zako. Unafikiri mimi nitajisikiaje?
Mimi sijali utajisikia vipi. Kikubwa mimi nimeenjoy. Kwa hiyo kuhusu kujisikia utajua mwenyewe baba. Kwa hiyo kama wewe pesa yangu huitaki, hakuna shida. Siwezi kukubembeleza wala nini. Kwa hiyo niondoke, si ndivyo?
Kumbuka wewe ndio umenihatarisha mahusiano yangu mimi na mpenzi wangu.
Kwani wewe ni mtoto mdogo? Eh? Nilikuwa nakulazimisha nikushikia fimbo. Si ulikubali mwenyewe? Na tumefanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo sidhani kama wewe unajiongesha kitu gani.
Mimi naona kama vipi? Wewe pesa yako baki nazo. Na ukiamua kwenda wewe nenda, usinikimbie wala nini.
Naondoka na pesa yangu, naondoka nayo, lakini sahau mimi kuwa mpenzi wako.
Haupaswi kukaa hivyo, hata kama unapita nyakati ngumu kiasi gani, inabidi tu usonge mbele. Hutaki kukata tamaa kabisa. Mimi sidhani eti wewe kila siku utapitia magumu tu. Ipo siku utakuwa na furaha, utaishi maisha mazuri, na haya yote magumu uliyopitia utayasahau. Moyo wako una vitu vingi na vyote vinaongea.
Mamangu alinifundisha pale ninapokosa kitu ambacho nilikuwa nakihitaji, nisinung'unike wala kulalamika, nishukuru na niongeze juhudi za kupambana. Huenda haikuwa riziki yangu, ila naamini Mungu ameandaa kingine kizuri zaidi kwa ajili yangu, ndio maana hiki amenipokonya.
Unahisi utamkosa Juli?
Sisi wote ni watu wazima na tuna mioyo ya kiutu uzima pia.
Ingawa kwa upande wangu imekuwa mara ya kwanza kupenda. Juli ndo mwanaume wa kwanza kuwa na hisia naye, lakini bahati mbaya hakuwa wa kwangu. Hisia zangu zilinidanganya, zilienda sehemu ambayo sio yangu.
Hujakata kabisa kaka.
Nitaufundisha moyo wangu kumsahau Juli na nitafuta kumbukumbu zake zote kichwani kwangu, kwa sababu sio wa kwangu, ila moyo wangu unahisi atakuwa wa kwangu.
Basi sawa, wacha mimi nikapumzike.
Hans.
Shika hii.
Sasa hii si pombe
Hiyo ni pombe.
ya nini sasa?
Kunywa, mimi nataka tunywe wote.
Wewe leo unaniletea pombe Jose?
Ni ngumu kunielewa kaka. Naomba tunywe pombe kwanza alafu utanielewa.
Na hiyo umeweka humo ni pombe?
Hii ni pombe ndio.
Unanishangaza Jose. Kwa nini umeamua kuniletea pombe na wewe una pombe pia?
Nimegundua kipindi hiki unapitia situation ngumu sana kaka. Ndio maana nimeamua kuungana na wewe. Pale unapodondokea na mimi nadondokea pale pale. Wewe ni ndugu yangu, ni damu yangu. Alafu na mimi ndo mfariji wako. Je, nikikuacha? Hem, tambua basi samani, kwa nini nafanya hivi kwa sababu yako. Mimi situmiagi pombe kaka. Lakini leo nitakunywa pombe kwa sababu yako.
Una upendo wa ajabu sana ndugu yangu. Sikufikiria kama unaweza kufanya hivi. Mimi nakushukuru tu. Lakini niko sawa. Sioni kama kuna umuhimu wa wewe kunywa pombe. Acha tu nitakunywa mwenyewe.
Usijali kuhusu mimi kaka. Kila ambacho unaona mimi nakifanya, nimefikiria. Na nimegundua pombe ukiitumia inaweza kukuweka busy kwa muda. Hata kama hii situation ni ngumu, mimi sitamani kabisa upitie wewe. Tuumie kwa wote tu.
Okay Jose. Chungwe. Chungwe. Kunywa Jose. Umeamua tupitie maumivu haya kwa pamoja. Kunywa.
Kumbe ninafukuaga hivi. Bene ngoima kaka lolo mantoki. Malolo.
Jose, wenzako wakinywa hii wanaongeaga Kiingereza. Wewe unaongea Kisukuma she.
Ya.
Tunywe.
Ngoja nikaze kiume. Yuli, sasa jiandae. Kesho naenda kumvisha pete switi.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Samahani, hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda. Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheli, bye.
Kwaheri.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwema?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Kuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu, kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue, au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si